Niko na WANALIZOMBE kutoka Songea ambao wameshawasili katika eneo la tukio na moja kwa moja tunazungumza nao kutoka hapa kwa Mama Mngoni Mgawani, ambapo kesho ndio shughuli ambayo inakuja kufanyika, lakini nimeungana na kiongozi wao ili kuweza kusalimiana kwa niaba ya kikundi kizima. Brother, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Safi, pole na safari.
Asante sana.
Poleni sana, lakini pia tunawakaribisha Njombe.
Asante sana.
Huku baridi naona kama mjavaa makoti au leo mmepanga kucheza ngoma mpaka asubuhi?
Mpaka asubuhi.
Asante.
Sawa sawa.
Tunapenda kujua kwa ufupi, mmekuja mko watu wangapi jumla?
Tupo watu 11.
11. Okay, watu 11. Na kipi ambacho mmewaandalia wapenzi wa burudani kutoka Songea kuja huku?
Ni burudani ya ngoma Lizombe. Burudani ya ngoma Lizombe ndio tulioandalia.
Nataka tu nipe kwa ufupi, mara baada ya kupokea mwaliko kutoka kwa Mama Mngoni kuja huku Njombe, binafsi nyie kama kikundi cha ngoma za asili mlijisikiaje?
Tulifurahia kwa kweli. Tulifurahi kabisa.
Asante. Kwa hiyo tutegemee burudani sana.
Safi kabisa, bila wasiwasi. Hamna tatizo.
Lakini tunaamini kwamba mmefika wote afya, labda kuna mwenye shida yote amepata njiani?
Hapana, hapana. Tumefika salama.
Okay.
Na tunaomba Mungu tuendelee kuwa salama.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani. Asante. Huyo ni kiongozi wa ngoma ya asili WANALIZOMBE kutoka Songea. Yeye anasema kwanza anashukuru Mungu wamefika salama, lakini wameandaa burudani na wanahakikisha kwamba kile ambacho wameazamia kukileta sisi kama burudani basi itakuwa imefanikiwa vizuri. Mimi nikwambie tu kwamba wewe ambaye unaitazama Asili Yetu TV kwamba hakikisha siku ya kesho haukosi kuungana pamoja nasi kupitia Asili Yetu TV. Tutakuwepo mitaa hii hapa kuhakikisha kuanzia majira ya saa 10 jioni mpaka kesho kutwa alfajiri. Endelea kuungana nasi. Naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Nyuma kamera niko naye Uncle J. Asante sana.